Wengine ambao sipendi kuwaita yale majina ambayo tunaona yanawatia huzuni ndani ya mioyo yao. Sisi ndo baba zao na sisi ndo mama zao, kwa lugha fupi. Nikisema hivyo watu wazima wote wananijua. Wengine wanapenda sana kuweka mabango, niliwakataza sana watu. Nikawaambia sisi ndo baba zao na sisi ndo mama zao. 2007 Mungu alinijalia, nilianza kuishi na watoto hapa kwa kushirikiana na wazee wangu na kaka zangu hawa vijana kama watano. Tukaperform nao vizuri, tukawa tunawapeleka shule, wanasoma alhamdulillah, tunawasomesha dini, lakini na shule skuli tunawasomesha. Kuna ambao mpaka sasa hivi mmoja amemaliza chuo kikuu ni dokta, sasa hivi anasomesha, anatibu wapi huko Kigoma, lakini katokea hapa hapa ni daktari na kasomea Dodoma. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia wako wengine wametokea hapa hapa, wamesoma mpaka form 6 lakini hawakupata CV nzuri sana, wakabidi waingie katika ujasiriamali, na wametokea hapa hapa. Lakini hapa takriban kwa vijana ambao tumewalea na sasa hivi wameshatoka wanafanya maisha yao, takriban ni vijana 137 tokea hiyo 2007, 100 kama na 27 kwa kumbukumbu. Miongoni mwao kuna waliosoma dini vizuri ni mashehe, kuna waliosoma dini vizuri ni walimu wanasomesha watu madrasa, mpaka Zanzibar nilipokutajia wapo. Kuna mmoja yuko kwa Mtipura pale, wawili, yuko Hassan yuko Kutea, kuna mwingine yuko Mtofani anasomesha dini pale. Kwa hiyo wote wametokea hapa hapa. Kwa hiyo alhamdulillah tukaona natija inaendelea kuwa ni kubwa. Kwa hiyo tukapanua wigo kuwakusanya wale watoto, tunawalea kwa kile anachotujalia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nia yangu ikawa sasa nimeanza kuiona imetimia, na ile huzuni yangu moyoni ikawa imeniondoka. Lakini kwa bahati mbaya sikuwahi kuchukua media nikatangaza kwamba mimi nalea watoto kadhaa na labda hivi. Hapana, sikuwahi. Ni kile tunachokipata mimi kwenye mikono yangu na wazee wangu kaka zangu hawa, tunaweza tukaka ndo tukawatafutia chakula. Haya tunasemea mbele yao ili wawe ni mashahidi, kwa sababu wanafahamu hivyo. Hatuna mzazi labda au nani, ni sisi labda tumfuate dada Fatma, ndogo yangu Fatma, watoto wana kitu, unga huo hapo tena hiki hicho hapo. Lakini hatuna mdhamini kutoka serikalini, hatuna wala kutoka kwenye taasisi yoyote, imani ya kidini. Labda taasisi yenyewe ya kidini ni sisi wenyewe hapa msikitini, mwenyekiti pamoja na katibu na makamu katibu na mzee wetu huyu hapa na huyu katibu wetu wa ujenzi, ndo tunakaa tunafikiri leo watoto wetu watakula nini. Hatukujizoesha kwenda kuomba kwa watu labda tukapitisha kapu, haikuwahi kutokea. Kwa hiyo kwa historia fupi ya hao watoto wetu wanaoishi hapa ndo hiyo changamoto kubwa ambayo ni ya ujenzi wetu wa sehemu zao za kupumzikia, sehemu za kulala, maana yake mabweni yao. Tangu tumebomoa hapa tumehangaika kwanza tukajenga msikiti, sasa tumejenga huko gorofani ili tupambane walau tuweke ngazi waweze kulala huko juu hawa vijana wakubwa. Lakini nguvu yetu nayo ndio inatufanyaje, inatuishia, na hatuna mfadhili. Huu msikiti unavyouona tumeanza sisi wenyewe kwa kutoa fedha zetu mfukoni, tunadundiza kidogo. Hata leo tulichangisha leo Ijumaa hapa tukapata 254,000. Kwa hiyo Ijumaa ijayo kila baada ya swala tunafanya hivyo hivyo mpaka kazi yetu inaweza ndo msikiti ukafika hapo ulikofika. Labda atokee kama Bi Fatuma aje aseme na mimi namtolea sadaka baba yangu, ndo analeta labda ila nguzo moja, mimi ndaleta simenti mifuko 200, anafanya. Bahati nzuri tulishapata kama mbunge aliwahi kutusaidia, akaja kuwaona watoto, akatuletea vifaa vya ujenzi, kwa hiyo tukaenda nayo. Kwa changamoto kubwa inayotusumbua juu ya watoto, kitu cha kwanza malazi yao, sehemu ya kulala, kwa sababu ile eneo unaona mabati meusi yale yote yako yote kwenye ramani ni maeneo ambayo tukiyajenga vizuri, chini ni sehemu za mahodhi ya kutawadhia na maji yao, lakini gorofa ya kwanza ndo sehemu ya mabweni ya wanafunzi. Tumeplani katika ramani pana mabweni 5. Tukishajenga kule wapitie tu watatizama. Kuna eneo ambalo tumetenga kwa ajili ya mabweni watalala wanafunzi, lakini upande wa nyuma ndo tumekusudia kupajenga eneo ambalo watoto wetu wa jinsia ya kike watakaa wapate sehemu, kwa sababu wale wanahitaji huduma maalum. Huduma maalum maana wawepo, kuwepo akina mama pia wa kunisaidia hiyo kazi, sio wa baba ndo wana uwezo wa kushare katika malezi ya watoto wa kike. Hapana, hilo huwa tunalitizama sana. Kwa hiyo Mungu akitujalia, asante bana, Tukapata hilo eneo pakajengwa vizuri, watoto wetu watakaa katika mazingira yaliokuwa bora zaidi. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, tukishajenga tupate vitanda kwa ajili ya watoto kulala. Sasa hivi bila kusema uongo, wanalala chini kwenye mabusati, kwenye magodoro. Tumetandika mabusati alafu wanaweka kila mmoja godoro lake. Ndio utaratibu ambao tunautumia. Kutokana na nini? Ule uwezo wa kuvipata vile vifaa bado hatunao, lakini na ujenzi pia nao hatujafikia hatamu yake, sehemu ambayo tunaweza ukamuita mtu ukamuomba niwekee vitanda. Japokuwa sasa hivi wana bweni ambalo lina uwezo kama kuweka vitanda, tukaweka vitanda 10 vya double decker, ambavyo kama tutaweka double decker vya watu triple, vitatu, watu watatu, maana yake wanaweza kalala wanafunzi humo zaidi ya 30 kwenye kitanda. Hasa hawa wadogo wadogo wanatusumbua sana, mara homa nini kutokana na baridi. Kwa hiyo changamoto yetu ya tatu ni hiyo. Lakini changamoto yetu ya nne ni chakula. Lazima tuwe wa kweli. Sisi unavyotuona sote ni wajasiriamali wa kawaida. Haya tunayafanya si kwamba kuna faida labda tunapata, kwa sababu kuna wengine wanafanya hizi kazi za kulea watoto kama kazi zao za kuwanufaisha wao. Sisi la hasha. Arusha nzima inafahamu kwa Mwalimu Hassan kwamba hakuna jambo hilo. Sisi hawa tunafanya kwa sababu ya kutaka radhi kwa Mungu na kupata baraka kwa Mungu.
Mapato Tanzania TAREWU. Mimi ninaongea hapa naitwa Fatma Ramadhani Mshui, ndio mwenyekiti wa wanawake wa chama hiko cha wafanyakazi, na nina katibu wangu hapa Bi Jennifer, ndo katibu wa wanawake wa chama cha wafanyakazi wakusanya mapato Tanzania TAREWU kwa kifupi. Basi sisi tunayo furaha kufika hapa kuwaona mashehe, kuwaona vijana wetu. Kwa kweli tumefurahi sana kwenye hii kuelekea siku ya mwanamke duniani. Tumeona tufanye jambo hili la heri kama wanawake wengine, kama wazazi, kama walezi, kuja kushiriki furaha yetu pamoja na nyie. Kwa kuwa wanawake ndio walezi namba moja wa familia, basi sisi mwaka huu tulichagua tuje tulee watoto wa kituo hiki. Waone mama zetu wamekuja, wanawake wa TAREWU wamekuja, na tumewaletea futari kidogo. Ingalau tunajua ikifika tutapata pia baraka zenu, mtatuombea. Kwa siku ya leo Mwenyezi Mungu ametujalia kuleta vifaa mbalimbali ambavyo tumeleta vyakula, sukari, mchele, maharagwe, unga wa sembe, unga wa ngano, mafuta ya kupikia, tumewaletea juice, tumeleta pia miswala, tumeleta sabuni, viberiti, majani ya chai, chumvi, maana tukasema ingalau tuguse kila pahali kidogo kidogo. Iwe ndio sadaka yetu kwa ajili ya kusherehekea siku ya mwanamke duniani.
Allah says in the Holy Quran, Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. It says in the Holy Quran at Surah Saba, the ninth ayah, it says, Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sabirina was sabirat was saimina was saimat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum. He says, Innal muslimina, surely the Muslims, men, wal muslimat, and the Muslim women, wal mu'minina wal mu'minat, and the believers, among them the men, and wal mu'minat, and the believers, the women, was-sadiqina, and those who speak the truth among the men, was-sadiqat, and those who speak the truth among the women,
Bihudaka waj'alna mimman yusari fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka. Hasbuna Allah ni'mal wakil ni'mal maula ni'man nasir. Ghufranaka rabbana ilaikal masir. Allahumma rabbana la tada lana dhanba fi hadha al-maqami illa ghafarta wala hamma ghamma illa salam. Ukawajalia mama sherehe zao ziende kwa salama, wape mafanikio katika dunia yao na akhera yao, wajalie katika vizazi vyao basi Mwenyezi Mungu watokee watu wenye kuwa na pawa katika ulimwengu. Ya Rabbi, usiwatoe patupu, mikono yao usirejeshe patupu. Ya Rabbi, ujaze ndani ya mikono yao neema, baraka, uwezo, utukufu ndani ya nyuso zao, uweke tabasamu, uweke furaha ndani ya vifua vyao, wao na familia zao, kama walivyoijalia familia ya Mwenyezi Mungu kupata furaha kwa siku ya leo. Na Mwenyezi Mungu ya Rabbi, furaha hii.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.